Kunijalia zima, maana wapo lo wataka ila umenitenga na hema. Nashukuru Mungu, asante mmeliona jua. Leo hii nina machache ningependa kukwambia. Baba, mi mtoto wako, mazito amenikaba, nimeamua kuja kwako. Baba, lini nami utaniona? Maana kila kukicha kwangu afadhali ya jana. Na inafahamika riziki mafungu saba, nahisi nimekosa sita, labda nisubiri moja, ila kila kukicha ni maswali najiuliza, hivi umetumba unodogo au umetumba na shida? Neno maisha kwangu halidifainiki, yani maisha kuteseka au maisha ni kuishi. Na kama maisha safari, nitumie usafiri upi? Maana kama ni gari tayari nishakosa siti baba.
Ya baba. Moja kati ya vitu ambavyo mwamba anaviweza sana ni hip hop. Hakuna mtu ambaye anaweza akaibisha bato. Wote kimya. Bwana, room namba 45 inahakikisha inakuletea kijana ambaye anaweza kufanya vizuri sana, lakini pia tupate maoni ya washikaji ambao wanaishi naye hapa mtaani. Moja kati ya watu ambao wako upande wangu wa kushotoni hapa, kwenda kuzungumza naye na yeye atuambie kidogo kuhusiana na kile ambacho anakijua kuhusu kijana. Mambo vipi brother?
Da, fresh kaka, kwema.
Kwema kabisa. Majina yako unaitwa nani?
Da, mimi naitwa Frenki Heriki.
Tuambie kipaji cha kijana hapa unakisikia na unakiona?
Da, leo hiki kipaji kaka, mimi nimekiona na nimekisikia, yaani kimeniingia zaidi ya kuniingia, kwamba dogo anajua.
Kama wana kijiwe, mna lengo gani kuweza kusaidia dogo aweze kupush huu muziki wake ambao anao?
Bwana, kikubwa kinatukosti sana kwenye kipato, lakini kwamba huyu dogo anajua. Yaani mimi ningeomba tu kwa nani yoyote kwamba kama kuna mtu ana uwezo kumdhamini huyu dogo, amdhamini huyu dogo anajua. Na mziki wa saizi bwana unahitaji pesa. Huwezi kwenda studio una hela utafanyaje ngoma? Lakini kwamba hawa wadogo sio siri kwamba wana mistari mingi wanayo, imekaa tu ndani, wanashindwa kutoa ngoma kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo bwana, mimi ningeomba tu support ya yoyote yule muone chochote kile, amsaidie huyu dogo ili aweze kutoa ngoma. Huyu dogo anajua.
Bwana dogo anajua. Brother vipi? Dogo anajua?
Dogo anajua sana kama mkubwa.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Hamza.
Hamza, tuambie, tangu umeanza kumsikia mara ya kwanza dogo akiwa anafanya muziki wa hip hop, kitu gani ambacho ulikiona kwa dogo?
Of course huyu dogo mimi namfahamu toka yupo shule ya msingi, najua toka shule ya msingi alikuwa anaimba sana na mpaka sasa hivi yupo amemaliza sekondari, sasa hivi yuko zake chuo huko. Dogo bado yuko na ngoma zake, na sio moja wala mbili. Dogo ana ngoma nyingi, mwenyewe nazifahamu na nazifuatilia nazisikia sana. Dogo anajua, ila tunakosa support.
Hata wewe kusema labda bwana dogo, mimi nawekeza 10,000 hapa kafanye muziki ukawe mzuri, hujawahi kufanya hivyo brother?
Hapo sijai kufanya, labda tumeshakutana na wanangu kama hivi hapa, tunaweza tukakaa chini tukadiscuss hilo swala, tukajua tunafanyaje kumsaidia udogo. Japokuwa hatuna kipato, lakini tunaweza tukakaa chini tukajadili sisi wenyewe.
Okay, sawa. Bana, moja kati ya vitu ambavyo tunakwenda navyo sisi kama Jamii Habari, tunaondoka na udogo room namba 45. Huyu hapa atakuwa tayari yupo kwenye Jamii Habari na tutahakikisha kwamba atatoroka hapa alipo na atafika pale ambapo ndoto zake zinataka kwenda. Bana, mimi nikwambie tu leo hii tumefika room namba 45 hapa panaitwa Boys na tutaondoka hivyo. Lakini nikwambie tu kuna kitu kimoja ambacho ukijui kuhusiana na Jamii Habari. Tunakuhabarisha na tunakupa vitu vingi sana ambavyo hujawahi kuvipata. Vipaji mtaani tunakuja kuvifufua na tunakuhakikishia kwamba vipaji hivi hatuviachi hivi hivi. Udogo tunaondoka naye sisi. Room namba 45 ashaingia. Bana, nikushukuru sana wewe ambao unatutazama kwa wakati huu, lakini pia nimwambie dogo atuambie neno lake la mwisho la kutuambia kwamba nini ambacho anakiona kwenye muziki na kitu gani ambacho anakiwishi kwenye muziki. Dogo, kitu gani ambacho anakiwishi kwenye muziki?
Kuishi ni mafanikio tu. Unajua kila mmea, kila mkulima anavyopanda kitu anatamani kikue ili avune. Kwa kila kitu unatia jitihada ili upate mafanikio. Lakini mafanikio hayaji bila sapoti. Kwa hiyo unahitaji sapoti zenu kama wadau, kama washirika, nahitaji sapoti zenu, tupushiane hivyo hivyo, Mungu atajalia. Ya hivyo.
Unaiambia nini Jamii Habari?
Mimi bado nasisitiza pia nimependa kazi zenu kwa sababu mnakuja mnachimbua mnadigi huko mitaani, kwa sababu kama hivyo, kama sio nyinyi maana Simba leo tusingopata hizi media na sisi tukajiexpose kama hivi. Kwa hiyo sisi tunawatia moyo na pia tunawasisitiza msichoke kufanya hivi, tokeni mtaa huu nendeni mtaa mwingine, kwa sababu vipaji mimi naamini vipo underground. Wale ambao wametoboa hamna wanachofanya, ni kwa sababu pale wanaimbia tu star, ni vipaji vipo underground, muziki mzuri upo huku. Kwa kama mnaingia machimbo kama hivi ndio unapata muziki mzuri na vitu vizuri.
Nani ambaye anakuinspire sana kwenye game la muziki la hip hop?
Mimi namkubali Chidi Benz yani.
Chidi Benz.
Chidi Benz lala mabegani namkubali sana.
Sawa sawa. Na wewe kwa hiyo hapa na maana kwamba inaitwa wapi hapa? Boys, eh? Boys mabegani.
Yeah, of course, bila shaka.
Unaibeba Boys.
Naibeba kabisa.
Sawa. Bana, hivyo na nikwambie tu endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia kwenye video hii hapa, na video nyingi zaidi zitakuwa zinaendelea kudondoka hapa. Tukwambie tu hii hapa ni Jamii Habari, tunazidi kufukua vile ambavyo vimejifikia chini kabisa. Moja kati ya vipaji ambavyo tumeenda kuvifukua.